Kilichodhaniwa kuwa kimekwisha kufuatia manyunyu ya hapa na pale, ndio bado mkoko unaalika maua. Ndio hali ilivyo katika kaunti za Marsabit, Turkana na hata maeneo ya Samburu. Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maslahi ya watoto imedokeza kuwa takriban watoto 400,000 wanahitaji matibabu ya utapiamlo katika kaunti hizo mbili. Kiangazi kilichotangazwa mapema mwaka huu kikiacha ghadhabu yake nyuma, mamia ya mifugo ikisalia mizoga mitupu isiyo na maana kwa wakazi hawa, ikiwa ni gharika iliyoacha nyuma hasara kubwa mno kwa wakazi wanaowategemea kwa hali na mali.
Hapa.
Japo mzazi huyu katika kijiji cha Bandanrero, eneo la Moyale, kaunti ya Marsabit, anasonga unga wa mchanganyiko wa nafaka, mlo unaosubiriwa na matumbo mengi, na pindi tu chakula kikiwa tayari ni hali ya mume nguvuze, mashirika ya kibinafsi yakijitolea kutoa vyakula vya misaada vya kukata makali ya njaa japo kwa tonge moja.
We started responding to the emergency in January when the drought started. Actually, when we started, there was a lot of malnutrition cases, but as we move on, now we can see that in the records and the registers, if you look at the registers, at least we can see there is some improvement.
Hali ikiwa mbaya mno kana kwamba zaidi ya watoto 70,000 kutoka maeneo hayo tayari wameshaanza matibabu ya dharura, kidole kikielekezewa kukosekana kwa mvua ya miezi ya Juni na Julai, hivyo basi kutostawisha mimea, ukosefu wa maji ya kunywa na hata mifugo. Maji yanayopatikana yakipiganiwa na wakazi waliolazimika kutembea zaidi ya kilomita 7 kuyafikia.
Hii maji sio safi vile, kwa sababu pia mifugo sasa ile watu wanakunyisha hizo mifugo yao hapa, hiyo maji pia inarudi kwa hiyo well ndani, na vile inarudi hapo inarudi na uchafu, maybe uchafu ya kinyesi ya mbuzi, kinyesi ya ngamia na pia hata binadamu. Kuna watoto ambao wanaenda choo hapa karibu na inarudishwa na vile wanamwagia maji ikiwa mingi yanarudi pale, so hiyo maji inachafuka. Vile inachafuka hivyo, watu wanakunywa, wanakuwa na shida ya tumbo, wanaharisha, watoto wanagonjeka kwa wingi, hata pia hata watu wazima.
Hali iliyopelekea wanafunzi wengi kukosa kwenda shuleni, shule nyingi zikiwa hazina wanafunzi, huku nyingine zikiwa na wanafunzi wengi mno kufuatia uhamiaji wa baadhi ya familia hizi. Endapo mikakati ya kudumu haitawekwa, huenda idadi ya watoto na hata watu wazima wanaotaabika kwa kosa lisilo lao ikawa kubwa zaidi. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.